Mgaa anatokea Njombe.
Unatoka Njombe.
Ndiyo.
Karibu Ernest.
Mtume, mimi tangu nianze darasa la kwanza sijawahi kushika 10 bora.
Hujawahi kushika.
Ndiyo.
Aha. Tuambie.
Basi nilipofika la tano ulikuja mtihani wa mwezi wa 6.
Aha.
Mama yangu amejua hii madhabahu 2024.
Mamako.
Ndiyo.
Aha.
Basi mama yangu akawa ananielekeza kuandika maombi.
Kuandika maombi. Na mnafuatilia kwenye TV.
Ndiyo. Ndiyo.
Aha.
Kakapo tunaandika maombi, basi mtihani ukafika.
Ukaandika maombi.
Ndiyo.
Uliandika nini?
Niliandika nifaulu mtihani nishike 10 bora.
Ndio.
Ukafika mtihani, mama alikuja huku mwezi wa 4. Akanirudia na peni. Basi ile peni nikaenda kuandika kwenye mtihani.
Ndio.
Matokeo yakatoka, nikaambiwa nimekuwa wa 6.
Wa sita. Pigia Yesu makofi. Aha.
Ukafika tena mwezi wa 9 mtihani.
Mtihani mwingine.
Ndiyo. Nikaandika nikaambiwa matokeo nimekuwa wa 5.
Watano. Pigia Yesu. Ulikuwa unatamani kufaulu.
Ndiyo.
Aha.
Kwa sababu nilikuwa nashika 10 na marafiki zangu waliokuwa wanashika nafasi za juu wakawa wananicheka.
Walikuwa wanakucheka. Baada ya maombi wanakucheka tena.
Ndiyo. Hapana.
Umewapita na wao.
Ndiyo, muda mwingine nikiwa nakuja huku wananipatia maombi yao nije kuwaombea.
Wamekupatia wenyewe.
Ndiyo.
Haleluya. Utukufu kwa nani? Aha.
Shuhuda yangu ya pili, mamangu ni mama ntilie.
Ndio. Anauza chakula.
Ndiyo.
Aha.
Alikuwa anapika kwa siku sufuria, akipika chakula kinabaki kwa siku anauza 3,000.
3,000 tu.
Ndiyo.
Aha.
Saa hizi kwa siku anauza hadi laki moja.
Ulifuatilia maombi?
Ndiyo.
Alifanya nini na nini?
Alikuwa operation komboa familia, anamwaga maji nje.
Saizi anauza shilingi ngapi?
Anauza mpaka 100,000.
Pigia Yesu makofi. Na wewe nakufungulia mara 100 ukafanikiwe. Yuko wapi mama?
Yupo pale nyuma na mdogo wangu.
Waambie waje wote.
Mama njoo.
Anajieleza vizuri kabisa. Ameniona, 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 ameniona. Yesu ameniona. Amen. Mama, haya ametuambia huyu mtoto wako ni kweli?
Ni kweli baba, namshukuru Mungu mno wa madhabahu ametenda baba.
Ndio.
Sikutaraji hata safari hii nitaweza kufika mahali hapa.
Ndio.
Nilikuwa nikiuza shilingi 3,000 na hiyo elfu ndio.
3,000. Unanunua mchele wa shilingi ngapi na vitu vya shilingi ngapi ukienda kuvipika?
Kwa siku naweza nikafanya mahitaji ya shilingi 8,000 mpaka 9,000.
Lakini ukiuza
Shilingi 3,000, yani nakanda unga wa chapati nusu, hata nusu, yani hata chapati za shilingi 1,000 siwezi kuuza. Na hiyo sehemu ambayo nauzia mwenye frame lake anataka nimpe shilingi 3,000 kwa siku.
kwa siku.
Kwa hiyo nilikuwa ninafanya tu ile kazi, ninamlipa tu yule, mimi madeni yanabaki kwenye maduka ya watu.
Aha.
Nilianza kufuatilia kongamano la uwasha taa kila mkoa ukiwa mkoani Mwanza.
Ndio.
Pale kazini kwangu nilimwomba bosi hiyo siku niweze kuangalia lile kongamano.
Aha.
Kongamano lilivyoisha, nilikuwa na sadaka ndogo sana, shilingi 1000.
Ndio ulikuwa nayo.
Nilikuwa nayo siku shilingi 1000.
Ndio.
Nikasema kwa hii sadaka ninaomba Mungu nifungue.
Aha.
Wanapokombolewa na kufunguliwa Mwanza, hata mimi naomba Mungu kanifungue.
Ndio.
Nilimwaga maji ile siku ya upako, nikazunguka lile eneo langu la biashara.
Aha.
Alitokea mdudu mmoja mbele yangu, hata sikujua ametokea wapi. Yule mdudu alikuwa kama panzi, lakini kichwa chake kilikuwa kama cha panya. Wale kuna panya wadogo kule kwetu Njombe huwa hawakui, lakini ukitazama yani kichwani alikuwa kama panya, lakini huku chini akawa kama panzi, lakini kwenye inamoishia shingo akawa na vidole kama kiganja cha mtu.
Ah. Ah.
Nikamuita rafiki yangu alikuwa jirani, yule kaka ni wa Iringa. Nikamwambia watu wa Iringa mnajua sana wadudu. Musa, naomba nisaidie, huyu ni mdudu gani? Akaniambia dada yangu sijawahi kuona. Akasema kwani imekuwaje? Nikamwambia leo nimechoka kuchekwa, kudharauliwa. Nimemwaga maji ya upako ndio kumuona huyu mdudu. Akasema mmwagie maji na tumpeleke mbali. Nikamwagia maji, yule mdudu alifoka sana wakati namwaga maji.
Ah.
Yule kaka kamtoa akampeleka huku. Nilikaa siku tatu baba, nikaanza kuuza.
Siku tatu.
Siku tatu ile unamaliza operation washa taa kila mkoa Mwanza, mimi tayari na mimi nikaa nimefunguliwa. Siku ya tatu nikaanza kuuza shilingi 10,000, nikawa ninamshukuru Mungu. Nikaanza kuuza 20,000, ninamshukuru Mungu. Nikaanza na kuuza supu ya kuku. Baba, mara kwanza nilikuwa nikibeba kuku, wananunua filigisi tu.
Ah. Firigisi tu.
Kuku narudi nao nyumbani, nyama yote nabaki nayo.
Nyama yote unabaki nayo.
Siku ya pili ukitoa kuku unahisi kama umeipika ina siku tatu, haiuziki tena.
Ukaanza kuuza mpaka supu ya kuku sasa.
Kaanza kuuza hadi supu ya kuku. Baba, nimefunguliwa. Hata mafuta ya kupaka mwili huu ulikuwa hauko hivi. Nilikuwa nashindwa yale mafuta nyumbani, nikimaliza kupika nimeoga napaka mafuta ya kupikia. Lakini saa hizi naweza kununua hata mafuta yangu ya shilingi 10,000 baba, naweza kupaka nikang'aa. Naonekana hata mbele za wanawake wenzangu.
Haleluya. Nani mtenda miujiza? Saizi unauza mpaka 100,000.
Baba, nauza mpaka 100,000. Nipo tu huku mfanyakazi. Nimetafuta hadi mfanyakazi baba. Sasa hizi ndio ananipigia simu.
Mpaka mfanyakazi umetafuta.
Wateja niko hapa.
Ukiwa huku mfanyakazi anakupigia simu.
Ananipigia simu, dada biashara imebadilika. Wateja ananipigia simu, dada tunaomba chakula huku. Nikikaa kidogo niko ibadani, meseji inaingia, dada chakula huku. Jamani, namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Amenitoa mbali baba, amenitoa mbali.
Haleluya. Nani mtenda miujiza? Unayo furaha?
Na furaha sana, hata mme wangu pia.
Ah.
Leo nadhani atakuwa amekosa kufuatilia ibada. Alikuwa ni mpingaji wangu wa kwanza kabisa hata kufuatilia sana.
Alikuwa ndio mpingaji mkubwa
Tena alikuwa ni mnywaji wa pombe. Akifika unafuatilia operation Komboa Familia, atafika na maneno magumu mpaka upako wa kukomboa familia unaisha. Lakini saizi mume wangu saa 3 tuko wote kwenye TV.
kwenye kukomboa familia.
Komboa Familia. Upendo ulikuwa haupo baba. Saizi yani muda wote anapiga simu. Ile jana nimekaa tu pale, kuna mama alikuwa anashuhudia hapa akasema ninapendwa mimi mpaka najishangaa. Ile nimetoka kwenye ibada, mume wangu anapiga simu ananiambia mke wangu naelekea safari Mbeya, ninakupenda mno mke wangu. Yani I love you so much.
Woo! Pigia Yesu makofi, njoo hapa. Ameni. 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 Ameniona. Ameni. Amen. Umefurahi?
Furahi sana.
Unaitwa nani?
Ernest Anderson Mgaya.
Nani?
Ernest Anderson Mgaya.
Amen. Alikuwa anaandika maombi, anatamani kufaulu.
Sana.
Yaani kila siku alikuwa anaongea, mama napenda nishike nafasi 10 bora.
Sasa hivi
Nikamwambia mwanangu siwazi, kwa hii imani ambayo unayo tunafunga siku 3. Ile huko Brazil tulifunga, nikamwambia mwanangu utaperform. Na kweli ilivyofika mwezi wa 6 akawa mwanafunzi wa 6, ilivyofika mwezi wa 9 akawa mwanafunzi wa 5. Akasema mama, umeniambia unaenda Rise, naomba twende wote.
Haleluya. Sasa utakuwa tatu bora. Sawa?
Nataka kuwa wa kwanza.
Yes. Wa kwanza. Safi sana. Anataka kuwa wa kwanza. Wangapi sasa wa kwanza? Utafika mbali.
Amina.
Na unaitwa nani?
Imelda Anderson Mgaya wa kwanza.
Unataka kuwa wangapi? Haya. Haleluya. Si ndio? Ametaka atakuwa.